Cha manabii wake
Tokea mwanzo wa ulimwengu.
Tokea mwanzo wa ulimwengu. Kristo, Mungu atamtuma Kristo Yesu ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata kuzijaza mbinguni zamani za kufanywa upya vitu vyote. Lakini swali lingine, kutatokea nini kwa watu wenye haki? Wakati Yesu atakuja, kuna kuwepo na makundi mawili, kundi la wenye haki, msomaji, na kundi la waovu. Kundi la wenye haki likoje? Wathesalonike ya kwanza 4:16 na 17.
16 na 17 Wathesalonike ya kwanza inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
Ndiyo. Ehe. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka pamoja na nini?
Na mwaliko na sauti ya malaika mkuu
Na mwaliko na sauti ya malaika na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo Yesu watafufuliwa kwanza, na walio hai, tena tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa na Bwana milele.
na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele na milele.
Matokeo ya kuja kwa Yesu ni kuja kuwachukua wote waliomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yao, nao wataketi na kuishi na Bwana milele. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina, amina, amen.
Kwa hiyo Biblia inaandika kwamba Yesu anapokuja atakuja tena na wote waliotenda wema. Na unajua Waswahili wana maneno. Mtu mmoja aliwahi kusema, tenda wema nenda, tenda wema jamani, tenda wema, Mungu atafanyaje? Mungu atakulipa. Uliwahi kujua kwamba hili fungu ndilo linalokulipa? Hili fungu ndilo linalokulipa. Ukitenda wema leo, Mungu atakapokuja wewe utachukuliwa kwenda mbinguni. Jamani, amen. Hello, amen. Sasa Filipi 3, wa Filipi 3:20-21. Kitabu cha Wafilipi 3:20-21. Biblia ilionayo hapa inasomaje?
Inasema, kwa maana sisi
Ndio. Kwa maana sisi
wenyeji wetu uko mbinguni,
wenyeji wetu uko mbinguni,
kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi
kutoka huko tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu huu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake.
Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake.
Sikiliza mpendwa, huku wenyeji wetu sio mbinguni. Sikiliza, katika hili kuna baadhi ya imani watu wanakuambia mtu ameshakufa. Mtu akishakufa, tutahubiri pia hapa, yeye anasema ameshaenda mbinguni, sasa hivi yuko kule mbinguni anatuangalia, eti anatuangalia sisi tunaolia, jamani. Halafu wengine wanasema mwili roho wa marehemu ipumzike mahala pema peponi. Naomba niwaulize swali, wangapi wanapenda kwenda mahali pema? Wangapi wanapenda kwenda mahali pema peponi? Wangapi wanapenda kufa leo ili waende mahala pema? Kama ni pema, mbona hatupendi wote tuende? Mbona mtu akifa watu wanalia? Kama ni pema kweli, nina majibu ya somo hilo. Somo la leo linasema Yesu anaporudi kuthibitisha watakatifu wake, nini kinatokea? Watendaji wote wa wema wataenda mbinguni. Halafu tunasoma waovu watakuweje? Kabla sijasoma waovu, anasema maana wenyeji wetu sio wapi? Wenyeji wetu sio hapa, bali wenyeji wetu uko wapi jamani?
Huko mbinguni, na huko mbinguni tunamtazamia Mwokozi anayefanya nini? Anafanya mambo mawili. Moja, anaubadili mwili huu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wenyewe. Namba mbili, anatoa wafu, anatoa magonjwa na anatugawia tiketi ya uzima wa milele.
Amina.
Allah, ndio maana nikasema kumbe kuna uzima wa milele. Mimi sijali, hata kama ni kazi, hata kama ni nini, naacha. Ngoja nikwambie, hata kama una ukweli mwingine tunatamani kuusikia, lakini wapendwa wa Krashi, kwa nia njema kabisa ninawaletea habari njema za Yesu anayekuja. Haji kama mtoto, hazaliwi kwenye hori la ng'ombe, anazaliwa, anakuja tena, anakuja sasa kama mfalme, kama mshindi anayewachukua washindi walioacha dhambi. Nimefurahi sana kuwaona marafiki zangu mlioitikia tulivyowatembelea. Yesu anakuja na anakuja kuwachukua wale wote ambao wamesema tuko tayari kumfuata Kristo. Ngoja nikwambie, kumfuata Yesu ni faida yako mwenyewe. Jamani, ni faida yako mwenyewe. Kwa hiyo wenye haki waliokufa watafufuliwa na kupewa miili mikamilifu isiyokufa kama ule wa Yesu. Nao wale wenye haki walio hai watapewa miili kama ya watakatifu wenzao, kisha watapelekwa mbinguni. Kutatokea nini kwa waovu? 1 Isaya 11:4, msomaji. Kutatokea nini kwa waovu?
11 Isaya 4 anasema, bali kwa haki atawahukumu
Kwa haki atawahukumu masikini,
maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili,
nao atawaonya wenyenyekevu, ndio,
naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake,
nayo ataipiga dunia kwa fimbo,
na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya.
na kwa pumzi ya midomo yake atawaua.
Atawaua
Nani?
wabaya.
Jamani, kwa pumzi ya Mungu wabaya watafanywaje? Watauawa. Na kwa hiyo pumzi, kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Yeremia 23, Yeremia 25:33. Pumzi ya Mungu itawaua wabaya, na pumzi hiyo hiyo ya Mungu itawauisha wenye haki. Somaji.
Dedani pamoja Dedani na Tema na Buzi na watu wote wakatao denge,
Ehe. Ndiyo, wakatao denge
na wafalme wote wa Arabuni,
na wafalme wote,
na wafalme wote wa watu waliochanganyika
na wafalme wote wa watu waliochanganyika wakaao jangwani,
wakao jangwani, na wafalme wote wa Zimri,
na wafalme wote wa Zimri,
na wafalme wote wa Elamu,
na wafalme wote wa Elamu,
na wafalme wote wa Medi,
na wafalme wote wa Medi, ndiyo, walio mbali na walio karibu, wote pamoja na wafalme wote wa dunia wakaao juu ya uso wa dunia, na wao wafalme wanaotajwa watakuja baada yao.
na wafalme wote wa kaskazini, walio mbali na walio karibu, wote pamoja, na wafalme wote wa dunia wakao juu ya uso wa dunia, na mfalme Sheshaki atakunywa baada yao. Naye atawaambia hivi,
Na atawaambia hivi
Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli anasema hivi, nyweni na kulewa na kutapika na kuanguka, msiinuke tena, kwa sababu ya upanga nitakaoupeleka kati yenu.
kwamba sawa.
Tena itakuwa kama wakikataa kupokea kikombe kile mikononi mwako wanywe, ndipo utakapowaambia, Bwana majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema hivi, lazima mtakunywa.
lazima mtakunywa. Maana angalieni, ninaanzia kutenda mabaya katika mji uitwao kwa jina langu.
Sawa.
Je, mtaachilia ninyi msiadhibiwe?
Je, inatosha. Mtaachilia ninyi msiadhibiwe? Na waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili, hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi. Wote waovu, wafalme wa dunia, wote waovu Wenye elimu wote, wote waovu, wa matajiri kwa maskini, watakusanywa na kuuawa, na hakutakuwepo na kuzika, hapata kuwepo na kuzika. Na ndiyo maana tunatakiwa mimi na wewe mtazamaji, na wewe uliyoko hapa, uweze kuelewa ya kwamba Mungu wetu anapokuja duniani anakuja kuwachukua wale wote ambao wameitikia na wale wote ambao wako tayari kukaa miguuni pa Bwana, na wale ambao wataitikia jioni ya leo. Kristo anafanya mwaliko kwamba ni watakatifu, ila waovu wote watakuwa samadi juu ya dunia. Juu ya dunia. Nini kingine kitatokea kwenye dunia? Isaya 24:1-3. Nini kingine kitatokea kwenye dunia? Isaya 24:1 na 3.
Tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu,
Tazama, Bwana ataifanya dunia kuwa tupu,
aifanya ukiwa,
ataifanya kuwa ukiwa,
aipindua na kuwatawanya wakaao ndani yake.
ataitawanya na kuipindua na wote wakao ndani yake,
Na itakuwa kama ilivyo hali ya watu,
na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya watu.
ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani. Kama ilivyo hali ya mtumwa,
Kama ilivyo hali ya mtumwa,
ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake.
ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake.
Kama ilivyokuwa hali ya mjakazi,
Kama ilivyo katika hali ya mjakazi, ndivyo itakavyokuwa kwa hali ya mtumwa.
ndivyo itakavyokuwa katika hali ya bibi yake. Kama ilivyo hali ya anunuaye, ndivyo itakavyokuwa hali ya auzaye.
Ndiyo, ndivyo itakavyokuwa hali ya uzao.
Kama ilivyo hali yake akopeshaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake akopaye.
Ndiyo. Kwa hiyo watu wote watafanana, na wanapofanana dunia inafanywa kuwa ukiwa, na hakuna tena kitakachokuwa kinaendelea, kwa sababu mwisho umefika na Kristo anakuja kuwachukua waaminifu wake. Swali lingine au fungu lingine, anapokuja ujio wake utakuwaje? Malaki 4:1. Nataka leo nitoe zawadi kwenye mkutano huu. Malaki 4:1.
Kwa maana angalieni,
Watu wa Krashi, kwa maana angalieni,
siku inakuja inawaka kama tanuru,
siku ya Bwana inakuja, na inapokuja inawaka kama tanuru,
na wote wenye kiburi,
na wote wenye kiburi, na wote watendao nini, msomaji?
nao wote watendao uovu
Na wote watendao uovu, wote watakuwa makapi.
watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itateketeza.
Ngoja kidogo, wote watakuwa makapi. Naomba nijaribu kutafuta makapi hapa. Wote watakuwa makapi, wote watakuwa makapi. Na unajua wakati fulani makapi huwa ni zawadi inayopendwa sana. Wangapi wanatamani niwape zawadi hii? Ninyi mlioko hapa, naomba mpokeeni zawadi hii. Nani yuko tayari kupokea hii zawadi? Inatamanika, haitamaniki? Haya, ninyi mlioko kule mbali, naomba niwape zawadi ya makapi. Rafiki yangu mzee wa kanisa, naomba nikupe zawadi baba. Inatamanika, haitamaniki mzee? Haitamaniki. Sasa sikiliza, Biblia inasema hivi, soma. Inasema siku hiyo waovu wote wenye kiburi, Biblia inasema watachomwa na watakuwa kama makapi. Msomaji, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitaasilia shina.
Na siku ile inayokuja itawateketeza, sema Bwana wa majeshi, hata haitawaachilia shina wala tawi.
Hebu fikiria, huu ndio mti unaochoma mpendwa. Haitaachilia shina wala haitaachilia tawi. Kwa nini msomaji? Endelea kusoma.
Lakini kwenu ninyi mliolicha jina langu,
Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina la Bwana, jua la haki litawazukia, lenye kuponya Sikiliza nikwambie, siku ya kuja kwa Yesu inaweza ikaja kama jua.
jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake,
Wakati mwovu anachomwa, wewe unaona kama jua linalokupa vitamini C. Haleluya!
Amen.
Sikiliza tena msomaji, endelea kusoma pale.
Anasema nanyi mtatoka nje na kucheza cheza
Nanyi mutatoka nje na kucheza cheza kama ndama.
na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
Kuna kwaya moja ninaipenda, waliwahi kutunga wimbo, ruka kama ndama, paa kama ndege, ruka kama ndama, paa kama ndege, dunia kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege, ruka kama ndama, paa kama ndege, dunia kwa heri. Sikiliza nikwambie, wakati Yesu anapokuja, wale watakatifu wa Bwana watarukaruka kama ndama, kama ndama wa mazizini, hawatakuwa na mwisho, itakuwa ni furaha tele. Haleluya, Christ, kwa jina la Bwana. Sikiliza, endelea kusoma.
Anasema nanyi mtawakanyaga waovu,
Haya, angalia sifa nyingine. Pastor Mabu, nimesema mimi nitakuwa mchokozi, nitasema nilienda Krashi kuhubiri, watu hawakusikia. Nitamwambia Yesu, wakati watu wanapaa kwenda mbinguni, hebu sema ehe. Mimi nitamwambia Yesu anipe miguu na anivalishe miguu ya moto. Halafu Biblia inasema tutawakanyaga waovu. Nitamwambia Yesu wafufue waovu, mimi nitakuwa mchokozi. Wakati wengine wanapanda, nawaambia naomba mabao makubwa, ili siku ile ya sita kabla mjaingia mbinguni, mimi nimeshapita dunia nzima, nitaanza na wale ambao nimewahubiria hawakusikia, mkiwemo na nyie mnaosalisali, ambao mnasali na mimi ila hamkuwa makini. Nitakuja kukanyaga, wewe ulikuwa unisikii, wewe ulikuwa unisikii. Nitakuwa mchokozi. Oh, usiombe mchungaji akawa mchokozi. Ikiwa ni wewe nakufahamu, nitakukanyaga zaidi. Sikiliza, inasema ninyi mtatoka na kukanyaga waovu, na kukanyaga waovu, na kukanyaga waabudu sanamu, na kukanyaga wasiomwamini Yesu. Anasema kwa nini wanakanyagwa? Soma.
maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu.
Maana watakuwa majivu juu ya dunia. Waovu wote watakanyagwa. Huwa ninashangaa sana kuona watu wanavyojifariji kwenye uongo. Ninaona watu wanavyojifariji kwenye giza. Leo nimekupa matokeo. Yesu anakuja kuchukua watu aina mbili, watu ambao wamemwamini yeye wakiwa hai, watu ambao wamemwamini yeye wakiwa wamekufa. Waovu wote watachomwa na kuwa kama makapi na kuwa kama majivu, na watakatifu tutakuwa tunawakanyaga, tutakuwa tunawakanyaga. Hebu vuta picha, ulikuwa unaitwa mheshimiwa. Vuta picha rafiki yangu, ulikuwa una hela, sio ulikuwa. Vuta picha hizo hela zako, vuta picha hiyo pikipiki yako, vuta picha hiyo biashara yako. Basi sio wewe. Haya, Kibweta. He. Hebu vuta picha Kibweta. He. Hebu vuta picha Power Mixer. He. Mtazamaji, vuta picha wewe ukiwa unajitaja kwa jina lako. Inawezekana ukawa ndani ya kanisa, ukawa nje ya kanisa, lakini ukafungiwa mlango. Sikiliza nikwambie, madhara ya kufungiwa mlango ni kwamba Yesu akija wote tutawakanyaga waovu. Sitaki kukanyagwa, sitaki kukanyagwa. Siku moja nikiwa pale chuo kikuu Bugema kule Uganda, nilijiuliza swali, hivi Mungu, kwa nini huwa wanafunzi wanakuwa wa kwanza, mwalimu ni yule yule, halafu masomo ni yale yale, muda ni ule ule? Nikaanza kukaza msuli, nikakaza msuli, nikakaza msuli. Halo, nikaona muujiza. Nikasema kumbe inawezekana kuwa mtoto wa kwanza wakati wengine wote mlisikia. Ni aibu kusikia habari njema za Yesu halafu kapuuzia. Utakanyagwa. Ni mbaya. Nahitaji kumaliza jioni ya leo. Nahitaji kumaliza jioni ya leo. Yesu atakuja kuchukua watu gani? Hilo ni somo la kesho. Lakini Yesu anasema maneno haya, Yohana 6 6:37. Mafungu karibia na mwisho. Yohana 6:37.
Biblia inasema
Biblia inasema
wote anipao Baba watakuja kwangu,
wote wanipao Baba atakuja kwangu,
wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
yeyote ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Jamani, yeyote anayekuja kwa Yesu hautatupwa kabisa. Ni watu gani ambao wanatakiwa kuja kwa Yesu? Ukija kwa Yesu unapewa sifa gani? Yohana 1:12 tunapohitaji kumaliza, kimbia haraka.
Yohana 1:12 nasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu,
Ndiyo, wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
wa kufanyika watoto wa Mungu.
Ni wapi hao?
Ndio wale waliaminio jina lake.
Ni wale waliaminio jina la Kristo, ni wale waliaminio jina la Yesu. Jamani, krashi, Yesu atakuja tena kuwachukua watakatifu wake, na anapokuja kuwachukua watakatifu anasema ni wale wote waliompokea, na yeyote anayekuja kwake hatamtupa kamwe. Jamani, Mungu hatatupa kamwe. Mungu hatakutupa kamwe. Jioni ya leo, ni wangapi pamoja nami wanakiri ya kwamba ninatamani niwe miongoni mwa watakaokuja kuchukuliwa na Yesu, na natamani nimpe Yesu maisha ili nisitupwe kamwe nje? Mikono juu. Ikiwa ni ombi lako, tafadhali, kwani usisimame ninapohitaji kukuombea. Mungu akubariki sana kina mama mlioko pale. Simameni tunapohitaji kuwaombea. Simameni kama marafiki na nyinyi mlikuwa mnatufuatilia, nahitaji kuwaombea. Msikubali Yesu akawatupa. Biblia inasema yeyote ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Kwa nini msisogee? Nahitaji kuwaombea. Jioni ya leo nahitaji kuwaombea. Mungu akubariki sana mzee. Mungu akubariki sana. Sogeni ninapohitaji kuwaombea. Nahitaji kuwaombea. Mungu akubariki sana. Asanteni marafiki zangu kule mliokaa mbali, msiogope, njooni niwaombee. Dada sogea tuombe pamoja. Dukani hapo sogeni tuombe pamoja. Mungu awabariki sana. Yesu anasema yeyote atakayenipokea sitamtupa kamwe. Karibu sana. Mungu akubariki sana unaposogea. Mungu akubariki sana unaposogea. Sogeni kabisa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Jitoe kwa Yesu akupumzishe mlango wa rehema, karibu kufungwa, jitoe kwa Yesu akupumzishe wewe zangu, mlango wa rehema, karibu kufungwa, jitoe kwa Yesu akupumzishe wewe zangu, mlango wa rehema, karibu kufungwa, jitoe kwa Yesu leo akupumzishe wewe zangu, mlango wa rehema, karibu kufungwa.
Mungu akubariki sana. Karibu sana. Sogea, nahitaji kukuombea jioni ya leo. Ubarikiwe sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Asante. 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 Ni wangapi wanasema sitamani kuwa makapi, nataka niende na Yesu akirudi? Nyosha mkono wako. Tamanio lako kweli? Usinyoshe sababu wengine wamenyoosha. Mungu akubariki. Nahitaji kuomba kwa ajili yako. Funga macho. Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya watumishi wako hawa. Asante kuruhusu neno lako tena leo lizungumzwe katika hali hii. Utakuja kuwachukua wateule tena. Utagawa zawadi kulingana na matendo ya watu. Waovu watakuwa makapi, lakini wema na wenye haki wao utawapatia zawadi ya uhai. Watoto wako wamenyosha mikono wakihitaji kupokea wewe kama Bwana mkombozi wa maisha yako. Tafadhali Bwana, ona mikono hiyo ikiwepo na la kwangu. Yesu, nipokee utakapokuja. Sitaki nitupwe nje, naomba unipokee, usinitupe tena. Mpokee mtazamaji wa Marejeo TV, mpokee aliyeko hapa Krashi, wapokee wote ambao wamesikia ujumbe huu, ili unapokuja Bwana Tusaidie tuweze kuwepo katika mahala sahihi na kufuata yaliyo maagizo yako kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amina.
Asante. Wakati wa shiriki tunabaki. Mungu akubariki uliyekuja leo. Kesho tena karibu. Kesho Kristo atakuja kutuchukua tukiwa wapi?